Jimmy Manzaka.
Yo yo yo.
Wanasikia walitaka wenyewe, mbona
Wakapata. Wametaka wenyewe na wakaipata.
Na wameipata.
Tumewanzia tayari na msuli. Tukaingilia na kanzu. Wametaka wenyewe na wataipata, no?
Bwana Jimmy, mbona sijakuona hata ukiposti una msuli una nini?
No, sisi watu tuko watu wenye tunatoa mabomu. Tukishatoa mabomu ndio watajua msuli tutaivalia style gani siku hiyo. Sijui unanielewa? Sisi tuna watu wenye tukikuja na msuli siku hiyo tunaileta kwenye style nyingine. Unajua Jimmy Manzaka ni mwanamuziki. So mimi ndakuja na style yangu nyingine ya msuli. Mule mule tu lakini systematic. Sijui unanielewa? Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa. Bwana Jimmy, mimi nataka nijue kitu kimoja. Maandalizi haya yote leo mnakuja kuzindua tawi baharini. Haya yote unaona kama mnawatisha watu hivi.
Lazima tuwatishe kwa sababu Yanga ni ya matajiri. Yanga ni ya mabosi. Unaelewa? Yanga ni ya mabosi, Yanga ni ya watu wa pake. Yanga ni ya watu wa larsha. Yanga ni ya watu wa mbongo mosolo. Mbongo. Likala moto kwa. Yanga ni ya mabosi. Yanga ni ya matajiri. Yanga wajiachie, unaona hii ni tawi tu. Wanaitisha mashabiki wote. Unaona kina Jimmy Manzaka wote tuko hapa. Engineer Hersi atakuwa hapa, rais wetu. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe na viongozi wengine watakuwepo. Mimi nataka kwanza kitu kama hicho. Unaona jana ilikuwa pia kuzindua tawi la vipofu. Rais wetu alikuwepo. Tulikuwa Zanzibar siku ile iliyoisha. Hii yote ni hamasa tu ya kuonyesha kama wananchi lazima waje Jumamosi, wakate tiketi, wavae style. Cha kwanza kwanza ni kukata tiketi. Kuhakikisha uko na tiketi yako mkononi. Msuli, jezi ni baadaye. Ila wahakikishe sasa hivi wanaanza kata matiketi kwa sana tu. Tuoneshe kauli mbiu, nawaambia tuoneshe kama sisi tunawazidi kwa wingi. Sisi sio watu wa kususa. Na tuoneshe kama ile tuzo ya mashabiki bora ni ilikuwa ya wanani. Kama ile neno niliwahi kuongea nikasema ile tuzo ya mashabiki ni ya Tanzania nzima. Sasa inataka kuonekana wenye nao ni wanani. Wakina nani Jumamosi.
Wamesusia timu yao bwana.
Lazima wasusie. Lazima wasusie, lakini sisi hatuangalie sana kule. Sisi tunahamasisha ndio mashabiki wetu. Hii yote ni moja ya hamasa. Unaelewa? Mwaka inaenda kuisha. Lazima tuoneshe nini? Na inshallah dua yetu Mungu anajua. Yanga zikafungwa mechi mara hii mara mbili. Hii lazima tuhakikishe kwa sababu hii ni michuano ya kila mtu ashinde kwake. Kila mtu ashinde kwake. Ukifanya kwako mistake basi inakuwa football, lakini lazima uhakikishe kwako. Kwako uko na kila kitu. Uko na wazee, uko na wanani, uko na wanani, udongo ni wakako, ardhi ni ya kwako. Lazima bomu babu, lazima, lazima.
Kwa Ahly ategemee kipigo.
Ya, lazima tu kwa sababu kila mtu anatakiwa ashinde kwake. Na sisi tuko kwenye hamasa hii na dua juu. Kwa sababu miguu inacheza miguu miwili, hakuna mwana miguu mitatu. Wakituambia hal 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 jina tu. Sio, unaelewa? Wote wana miguu miwili. Mimi najua Yanga yangu, najua wachezaji wangu, najua uwezo wangu, najua motivation gani wako nayo. Najua nini viongozi wanawapatia motivation gani. Najua kila mchezaji gani anataka aoneshe mwananchi nini ili mwananchi apate kufurahi. Na unajua sisi wana Yanga hatuko watu wa kususa. Sisi wana Yanga kila kitu kwetu ni easy tu. Au sio?
Sawa sawa. Bwana Jimmy, maandalizi kwa upande wenu kama mashabiki yamekaaje? Kwa maana tunaamini ili timu ifanye vizuri lazima mashabiki na wenyewe mmejiandaa kisawa sawa. Tiketi mshakata bwana Jimmy?
Na ndio maana unaona mimi najua mpaka sasa hivi. Najua sasa hivi kwa sababu msemaji wetu ameongea tayari kwenye mtandao kule, naenda. Iendelee na endelee na kuzidi. Unaelewa? Mimi tunahamasisha tu waendelee na kukata tiketi. Yaani tuoneshe kama tunawazidi kwa wingi. Ile ya kusema oh tuzo nini, sisi tunawazidi kwa wingi. So nini itatakiwa? Tiketi. Alafu tiketi baadaye unakuja na msuli. Msuli wataangalia tu mpaka kuja hata shuka la Kimasai. Wewe funga tu kanga yango. Hey!
Hata Kimasai.
Ah baba, hata shuka Kimasai, wewe funga tu kama msuli. Style hiyo hiyo. Na sema basi kwa sababu nchi yetu hii hairuhusiwi vitu kama hivyo vya kusema kama iko sababu ni mwanajeshi watu wa kule combat. Sijui unanielewa. Lakini yule mtu yule alikuwa sikia ampatia lusako na combat, lakini heshima, tunaheshimu serikali yetu, tunaheshimu masharti ya serikali yetu, watu waweze wafanye hivyo. Lakini kula msuli, kula jezi, kula hata kanzu yako, unaweka jezi juu ama kula Kimasai tu unafunga. Bala.
Bwana, kilicho mbele yenu kwa sasa hivi ni wa kuwakabili Al Ahly. Mmeanza kugawa dozi huko, lakini mlipofika hatua makundi, mechi ya kwanza mmefungwa goli 3. Mechi ya pili watu wanasema ni ngumu zaidi.
Lakini mashabiki wa Yanga mnaonekana kutokujali kama Ahly ni wakubwa ama sio wakubwa. Nyie mpo bize na mambo yenu. Ahly mmewaandalia bomu gani Jimmy?
Baba, ukubwa ni jina tu. Ukubwa tunaangalia pia upirani bwana. Tukiangalia pia na sisi tuko na wakubwa. Sio kinadanganya watu. Kuna mpira uwanjani, kuna mpira ya pesa na kuna mpira ya jina. Mimi natumainia timu yangu kwa sababu najua performance yake iko vipi uwanjani. Na mechi hiyo nilifunga hiyo, sijajali sana kwa sababu najua ni mpira na kulitokea, unajua program ya timu ya taifa na program ya hii mchuano hii ilikutana sana. Na unaona wanayanga wengi hatukuwekea sana nguvu kwenye ile mechi. Tulijua tayari. Sisi tunakuwa na radari. Radari unajua? Yaani ile tunaangaliaga. Tunajua hii tayari hii itakuwa hivi. So hata Simba alitufungaga mbili. Hakuna mwana Yanga mwaliwahi kutishia. Hakuna mwana Yanga mwaliongea. Tunakuwa na mechi zetu. Sasa hii mechi unaona hii. Hii na masaa yetu. Na tayari wachezaji wasijua tayari mashabiki wetu wanaamka, viongozi wetu wanaamka. Baba, hapa ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Ukifanya mistake kwako inakula kwako. Sijui unaelewa?
Fanya mistake kwako.
Inakula kwako.
Jimmy, umezungumza Kiswahili zaidi.
Ukifanya mistake kwako inakula kwako. Wajiulize walifanya mistake gani? Sisi tunaendelea hapo. Yanga hii ukifungwa timu yoyote, Yanga iligeuza propaganda hizi sio ngumu kwetu. Nikikumbuka wakati tuliwahi kucheza na TP Mazembe, kulikuwa shirikisho kubwa sana na tishio kubwa kuzidi hili. Wote amweza TP Mazembe wewe. Wote amweza TP Mazembe. TP Mazembe akakuja mpaka akamuliwa. TP Mazembe akakuwa mbovu. Akaenda kwa kitana akakamuliwa. Mpaka leo anabakia na kauli ya TP Mazembe mbovu. Wewe umetoka naye drone ndani na nje. Sisi tukikuja kumkamua utamwita tena mbovu. Au si? Tuangalie.
Ukimfunga Ahly watasema mbovu.
Sio naelewa. Wataonyesha ile timu ya makirikiri ama assessment Mose inakuwa kubwa kuzidi hali hali. No, tumesajili. No, tumekuja na MVP. Kuna Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Yao Yao, Loma Lisa, Jesus, Aziz Ki Stefan, Didi Diarra, Kripo, Mwamnyeto, Dickson Job, Juma, Kibwana Shomari, Baka Ibrahim. Beki wanakuambia yule beki kwenye mazoezi kuna style alifanya mpaka kocha akasema nakwambia goli lilikuwa litaingia. Wote wanatia mikono juu, wanajua goli linaingia. Baka alitoka akapiga rakete papa. Kama zile za, yani kama zile za nani? Beki gani ilichukua ya Ulaya? Mnyama sana Ramos. Akaruka nayo. Kakuruka na ile ya Ramos akaumia. Akaokoa goli na akaumia. Hapo hapo kocha akasema anataka wanajeshi kama hao. Ule ni Ibrahim Baka huyo.
Bwana Jimmy, nashukuru sana kwa muda wako.
Na mimi pia nashukuru, tuendelee na kuvibe vibe, washabiki waje wengi kwa Mkapa. Anza kata tiketi yako. Endelea na kukata tiketi. Hakuna utani hapa. Boko yoka eloko, bako comprendre yango.